Leo tunaadhimisha siku ya takwimu Afrika.
Kwa hiyo tunaanza na mada
Na kitu cha msingi ni kwamba takwimu hizi ndio msingi wa dira ya maendeleo ya Afrika ya mwaka 2063.
inayozungumza umuhimu wa kuimarisha vyanzo vya takwimu utawala
Nikasema dira yetu hii ya Afrika, Afrika tunayoitaka, Afrika isiyokuwa na migogoro.
kwa kukidhi mahitaji ya Ofisi ya Taifa ya Takwimu. Takwimu za kiutawala ni takwimu yeye tunasema ni administrative
La kwanza ni lazima tujue kwanza Afrika ina watu wangapi,
atawasilisha.
na watu hao wanatokana na nini?
Kwa hiyo tutakachofanya ni kwamba
Chanzo cha hao watu ni nini? Ni sensa ya watu na makazi ambayo ifanyika kila baada ya miaka 10 katika bara la Afrika.
nahisi kuna tofauti katika huu mjadala nitajiri, kwa sababu tunataka
Sasa mimi Tanzania ni mwenyekiti wa kamisheni ya takwimu Afrika.
tuwahamasishe watu kutumia takwimu na kuzipenda, na vile vile tunaelimishana.
Nimekuwa mwenyekiti tangu mwaka 2018, itaisha 2022.
Katika kuelimishana sio kwamba tutawaachia kina Njika wenyewe
Kuna nchi kama ya Kongo haijafanya sensa takriban miaka 20, na
ningeomba tushirikiane kuzunguka ili tuweze kuweka uelewa
jukumu kubwa la Afrika ni kuhakikisha nchi zote zinafanya sensa.
juu.
Tunachokifanya ni nini? Kupitia bara letu la Afrika, kupitia jumuiya ya Afrika.
Na mada zimewasilishwa kwa Kiswahili, hata kama zimeandikwa kwa Kiingereza, lakini hiyo ningependa
Cha kwanza ni kwamba ni lazima maendeleo yaendelee ya bara la Afrika. Ni lazima, hakuna mjadala. Katika tasnia ya takwimu tuna kitu kinachoitwa makadirio.
sio Kiswahili.
Kwa hiyo tulichokifanya haraka ni kusaidiana na ofisi ya takwimu ya DRC Congo na kamisheni ya takwimu ya Afrika chini ya Africa Center for Statistics, Bwana Oliver Chingani na wataalamu wengine katika bara la Afrika. Kwa hiyo tulifanya makadirio ya kupata idadi ya watu kwa Kongo. Na kinachoendelea sasa hivi Kongo ni kwamba tunaenda kwenye raundi ya 2020 ya sensa katika bara la Afrika. Ndio nisikia vizuri kwamba nchi yetu ya Tanzania hatuna shaka sensa yetu inafanyika 2022 na maandalizi yanaendelea. Sasa tulichokifanya ni kwamba sasa hivi tunafanya kitu kinachoitwa digital sensa.
Kwa niaba ya
Sensa ya kutumia vishikwambi, ya kutumia simu, ya makaratasi tumemalizana nayo.
ofisi ya
Sasa tunachokifanya ni kwamba kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo duniani, hasa shirika la idadi ya watu duniani UNFPA, kazi yake kubwa sasa ni kushirikiana na sisi kuhakikisha kwamba DRC Congo tunakwenda kufanya sensa katika raundi ya 2020.
kwanza inaangalia umuhimu wa kuimarisha vyanzo vya taarifa za kiutawala katika kukidhi mahitaji sawa sawa, Umuhimu wa kuimarisha vyanzo vya taarifa za kiutawala
Tumeshaanza kuwapa mafunzo kupitia African Center for Statistics wenzetu wa Congo katika mikutano yetu tunayoifanya.
data sources kukidhi mahitaji ya taifa
Hivi karibuni tumefanya mkutano wa Kamisheni ya Takwimu Afrika. Ilikuwa mwanzoni mwa mwezi wa 10 nafikiri.
Wasilisho langu ipo katika maeneo kadhaa.
Na mwakilishi wa Kongo alikuwepo na yuko tayari kujifunza kwa nchi mbalimbali ambazo zimefanya sensa zao kama Kenya, Rwanda, sisi na Rwanda, Tanzania tunafanya, Ethiopia ambayo tayari wao wameshafanya.
Tutaona dondoo za wasilisho langu. Tutakuwa na utangulizi, vile vile tutakuwa tunazungumzia vyanzo vikuu vya takwimu, tunaziita traditional data sources ambazo zinajulikana.
Kwa hiyo Kongo tunaendelea kuwapa uwezo wa kufanya sensa. Cha msingi ni kwamba uongozi wa Kongo ukiongozwa na Mheshimiwa Rais wao, sensa ni zoezi la kitaifa, si zoezi la hivi hivi.
Umuhimu wa zaidi, naamini kwamba kwa kweli Sinapenda hesabu
Kwa hiyo Mheshimiwa Rais lazima mstari wa mbele, kwa sababu yeye kama kiongozi wa nchi ni lazima ajue kwamba anatawala watu wangapi, kwa sababu sisi katika bara la Afrika ni nchi chache ambazo zina mfumo ambao uko imara wa kutoa takwimu za idadi ya watu.
Muogope, sio? Tuhakikishe kwamba tunaipenda hesabu. Ni somo moja zuri sana, na ujinga pia sawa. Lakini vile vile wasilisho langu litakuwa na kipengele sasa chenyewe kinachozungumzia umuhimu wa kuimarisha hivyo vyanzo vya taarifa za kiutawala.
Kwa hiyo Mheshimiwa Rais mwenyewe tayari, kwa maana ya utashi ule wa siasa tayari upo, na nina uhakika katika raundi ya 2020 hii Kongo itafanya sensa.
Lakini vile vile kila kitu zote na changamoto, sio?
Hii ni baadhi ya nchi Kongo, kuna na nyingine huko ambazo na zenyewe zitafanya sensa.
Utaona changamoto ndogo ndogo ambazo maombi, sawa sawa, Alafu vile vile tutaona kwamba ni tufanye nini na namna ya kukabiliana na zile changamoto ambazo
Ni nzuri. Takwimu za hali ya umaskini, miaka ya nyuma, miaka 10 iliyopita, ilikuwa ni shughuli kuweza kupata takwimu za hali ya umaskini katika bara la Afrika.
Wasilisho
Ulinganishe nchi ya Tanzania, nchi ya Kongo, nchi nyingine. Sasa hivi ni nzuri kwa sababu ya mabadiliko ya kiuchumi na kijamii yaliyotokea duniani, na hususan hii ajenda ya maendeleo endelevu ya dunia na ajenda ya mwaka 2020 na 63 ya bara la Afrika.
mamlaka ya kisheria kuzalisha, kusambaza takwimu, lakini vile vile jukumu la kuratibu.
Kwa hiyo kuna mabadiliko makubwa sana ya matumizi ya takwimu katika bara la Afrika.
Inazalisha, inasambaza, lakini vile vile imepewa pia jukumu la kuratibu takwimu katika mfumo mzima wa kitakwimu.
Na kama mmenisikia vizuri, Afrika mwaka 2009 wakuu wa nchi waliridhia mkataba wa takwimu Afrika, kwamba hii mkataba wa takwimu Afrika uwe ndio chombo sasa cha kuhamasisha matumizi ya takwimu katika bara la Afrika.
Ni katika mfumo serikali pamoja na asasi za kiraia ambazo zinahusika na kuzalisha kiasi, tunazungumzia
Niambieni, Utatawalaje nchi bila kuwa na ushahidi kamili?
Kwa hiyo ofisi yetu ni ofisi ya taifa iliyopewa majukumu ya kisheria kuhakikisha kwamba inakuwa na hayo majukumu, na hayo majukumu tumewekewa kisheria.
Utaongozaje? Utapangaje? Utaendaje bila kujua hali iko vipi? Kwa hiyo kwa kiwango kikubwa mimi
Tumewekewa kisheria kupitia sheria yetu ya takwimu ya mwaka 2015 iliyofanyiwa marekebisho madogo 2018 na 19, na tukaja na final sheria ambayo inaitwa sheria ya takwimu, sheria ya takwimu sura namba 351.
ninaweza nikasema kwa uzoefu wangu niliokaa nao mimi katika bara la Afrika, kwa sababu ninachosema hapa ni kwamba katika bara la Afrika ukilinganisha na mabara mengine, silinganishi na bara la Ulaya wala bara la Amerika, mabara mengine ya Pasifiki kule, mabara ya Asia, Afrika na sisi tunasimama mbele, tunazidi
Kwa hiyo hayo mamlaka kisha kwamba tunazalisha, lakini vile vile tunaratibu takwimu kwenye mfumo mzima wa kitakwimu.
kwenye uzalishaji wa takwimu.
Tuko pamoja eh? Kwa hiyo wanafunzi baadaye nikiwauliza swali